Mimi kwangu nawaambia wanawake tusingojee nyumbani tu tuletewe pesa na mabwana. Kazi zote tunaweza wanawake, si ati tungojea kuna kazi ya mwanaume na mwanamke. Tujitie moyo na tutie bidii, tutafutie watoto na sisi tujue pesa zinatoka wapi. Tusiwe kila wakati ati mwanamke anakaa kwa nyumba kuwatch TV mpaka jioni ati anangojea mwanaume. Hata sisi tunaweza kufanya kazi na tulee watoto, tulishe watoto. Mimi nawasisitizia mwanamke atoke atafute kazi, hata kama ni ya mjengo, mwanamke afanye kazi. Hakuna kazi ya mwanamke wala ya mwanaume. Tujitume ndio tufanye kazi na ndio tutapata pesa. Tusipofanya hivyo, wanawake tutakuwa tukichekelewa na kudharaulika.
Basi mtazamaji, siku ya leo unaona kwa kweli ni kwamba tuko hapa na kile ambacho kinaendelea hapa ni kazi moja bomba sana ambayo kiukweli ni kwamba sio kazi rahisi, lakini ni kazi ya kujikakamua kuona kwamba mwisho siku mtu anapata mkate wa siku. Na ukiangalia kwamba kazi hii haifanywi na mwanaume bali inafanywa na mwanamke. Kwa hivyo basi atakuwa anaweza kutufahamisha zaidi katika kazi hii ilikuwaje kuwaje. Yani kwanza kabisa tutaanza aweze kujitambulisha, alafu baada hapo tukaweze kuzungumza naye zaidi. Karibu sana mami, jitambulishe, ni nani? Nitakushikia tu.
Kwa majina anaitwa Chizi Mngumi. Mimi ni mama na tuseme ni shosho, niko na wajukuu, lakini niko na watoto wako shule. Ndio sasa mzee wangu alikufa na niko na watoto bado wanasoma. Nikaamua kujitafutia riziki na kujitafutia pesa watoto wasome. Ndio nikaanza hii kazi, nilianzia huko sehemu za wax, nikafanya kwa mzee mwingine Nelson, nikafanya pale, nikatoka nikaingia mahali kwingine kwa Ndolo. Nikaendelea na kazi hapa. Nilikuja mwaka huu kwa sababu ya wakati wa siasa kazi zikapungua, ndio nikapigiwa simu nikaja hapa. Sasa ndio nafanya kazi hapa, natafuta riziki yangu nipate kusomesha watoto.
Labda tuweze kuwafahamisha kazi hii unayoifanya hapa, maanake wanaona kuna hivi vitu umetengeneza kutumia simiti. Waeleze tu ni vitu gani unakuwa unatengeneza hapa.
Kuna ventilation, kuna post, kuna blocks van, kuna ile inaitwa miguu ya punda, kuna gitaa, zote ni za balcony hizo. Hizi poles ni za kufence mashamba, ziko pia. Huwa natengeneza, watu wanakuja wananunua.
Unajua kwako wewe kama mwanamke, kama shosho, kuifanya kazi hii sio rahisi vile. Labda ilianzaanza vipi? Wakati gani ulianza kufanya hii kazi?
Mimi nilikuwa nimefanya kazi ingine hapa ya municipal, tulipofutwa nikahangaika kutafuta kazi nikashindwa, sikupata. Ndio nikafika mahali works, nikajaribu kuitisha kazi pale, nikaambiwa nijaribu, na nilipojaribu nikafaulu na nikaingia, ndio nilianza hiyo kazi na niko na zaidi ya miaka 10 kufanya hii kazi.
Kwa hiyo kazi umeifanya kwa takriban miaka 10. Kuna mtu labda aliweza kukufundisha toka mwanzo? Tueleze tu safari yako ilikuwaje, mara yako ya kwanza kabisa kufanya kazi hizi kutumia simiti ilikuwaje kuwaje? Nani alikufundisha?
Nilipofika kwa ile site nilikuta watu wanafanya, nikapewa kazi nyingine ya kufagia, hata hawakuamini kama naweza fanya. Nikapewa kazi ya kufagia, ikitoka hapo nikimaliza niende nyumbani. Sasa nilipomaliza mapema nikaona yule mama alikuwa anafanya pale, nikamwomba ile moldi na nikatengeneza moja na ikawa nzuri, ndio nikachukulia hiyo kazi kutoka siku hiyo.
Aha, kwa hivyo ni kazi ambayo ulijifunza kupitia kazi.
Nilijifunza kupitia kazi.
Aha, inakuwa inapendeza sana. Labda sasa hivi kitu ambacho kinakutia moyo sana, kazi hii si rahisi, ni kitu gani ambacho kinakusukuma sana uendeleze kazi hii kwa kipindi sasa cha miaka 10?
Mimi kazi ninaipenda kwa sababu nimeajiriwa, lakini niko na matumaini kuna siku nami nitaajiri. Kwa sababu yani niko na imani ya kwamba hata siku moja hata mimi nitaajiri.
Na sasa hivi katika kazi hii changamoto ambayo unapitia, labda changamoto kubwa ambayo inakuwa ndo tatizo zaidi ni ipi?
Changamoto ni vile mahali natoka ni mbali na natembea mguu, na nikiangalia pengine ile mshahara ni kidogo na nataka nigawe shuleni, nataka watoto chakula na mimi nilipe nyumba. Sasa hiyo ndio changamoto niko nayo, lakini najitia moyo, sitakufa moyo.
Na labda sasa hivi nikiangalia katika kazi hii ni bidhaa nyingi ziko hapa hivi, labda kwako wewe unaonaje mauzo ya kazi hii?
Biashara siku hizi imepungua kwa sababu ya vile wakati wa kampeni, lakini naona watu wameanza kujenga jenga. Naona ventilation zinakuja zikichukuliwa, watu wanajenga post pia watu wana fence mashamba yao. Naona kazi inaanza kufunguka polepole.
Labda sasa hivi kwa kifupi tu unaweza ukatueleza bei za bidhaa hizi, roughly tunajua bei zinabadilika kila wakati, lakini kwa juu juu tu.
Hapa tuko na ventilation moja tunauza shilingi 50. Kuna hizi balcons moja ni 250. Kuna hizi posti za futi 5 tunauza 650. Ukipata ile ya futi 10 tunauza 1200.
Aha, kwa hiyo kiukweli ni kwamba inakuwa ni kazi ambayo sio rahisi. Unajituma sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kinawezekana. Labda kwako wewe sasa hivi kwa serikali ambayo inakuwa inakusikiliza, unaweza ukawaambia vipi?
Mimi kwangu nawaambia wanawake tusingojee nyumbani tu tuletewe pesa na mabwana. Kazi zote tunaweza wanawake, si ati tungojea kuna kazi ya mwanaume na mwanamke. Tujitie moyo na tutie bidii, tutafutie watoto na sisi tujue pesa zinatoka wapi. Tusiwe kila wakati ati mwanamke anakaa kwa nyumba kuwatch TV mpaka jioni ati anangojea mwanaume. Hata sisi tunaweza kufanya kazi na tulee watoto, tulishe watoto.
Aha, inakuwa inapendeza sana manake sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ambao wanawake hasa wanawake wachanga wanaishi yale maisha ya starehe ya kupenda pesa, hawataki kujituma, wanakaa tu wanasubiri kila kitu kiletwe. Kwa hiyo unawasisitizia ujumbe upi?
Mimi nawasisitizia mwanamke atoke atafute kazi, hata kama ni ya mjengo, mwanamke afanye kazi. Hakuna kazi ya mwanamke wala ya mwanaume. Tujitume ndio tufanye kazi na ndio tutapata pesa. Tusipofanya hivyo, wanawake tutakuwa tukichekelewa na kudharaulika.
Na kitu kingine, wakati tunaendelea kumalizia mazungumzo haya, ningependa kwa njia ya kipekee kabisa pia ukaweze kuwashauri wafanyikazi wengine. Kuna watu sasa hivi wanakata tamaa kwa sababu uchumi ni mbaya, hasa wanawake wenzako wengi wanafanya kazi tofauti tofauti. Washauri tu kwa njia ya kipekee.
Sahii wasikufe moyo, hata kama unauza tomato, ni sukuma wiki, ni nini, hata kama leo umekosa, jitie moyo, kesho urudi tena, kesho kesho kutwa utakuta biashara itaendelea, kwa sababu wakati wa mwanzo mwanzo biashara huwa ina shida, lakini ukiendelea Mungu anakusaidia na biashara inakuwa nzuri.
Na kwa yule ambaye sasa hivi anatamani sana kufika hapa kununua bidhaa yako, kukupromote, maanake kuna yule atapata huu ujumbe na atatamani sana labda kuchukua bidhaa hizi kwako na wala asiende kwa mtu mwingine kwa sababu tu ya kukupromote. Atakupataje? Utampa namba za simu ama umpe maelekezo ya kufika hapa?
Hata akihitaji namba za simu tunaweza mpea, akisema nimwelekeze hajui ni wapi, naweza mwelekeza, kwa sababu akipiga simu nitamwelekeza mahali vitu ziko.
Kwanza anza tu kwa kutuelekeza, alafu tupatie namba ya simu.
Ukifika Kasarani unashika njia kidogo tu ya kwenda Sagala, hata hutafika, hutaenda sana hii njia Sagala, utakuta mahali kuna concrete, kumeandikwa Davida Concrete, hapo ndio hizo bidhaa ziko.
Wapatie namba ya simu ambayo labda wanaweza wakakutafuta nayo.
Yangu ya kunitafuta ni 0707422233.
Kwa kweli inakuwa inapendeza sana unavyosikia mazungumzo haya. Wewe ambao unafuatilia kwa sasa, ni kwamba hapa ni mjini Voi na ni eneo la Kasarani, karibu tuna highway hapa ya kuelekea Mombasa. Yaani ni kama mita 200 tu kutoka highway, na ni mahali ambapo unavyoona kazi hizi zinafanyika. Mwanamke huyu anajituma sana katika kazi hizi za bidhaa zinazotengenezwa kupitia simiti, kwa kizungu tunaita concrete products. Unaona hapa kuna hizi fence za kuweka fence pale, kuna ventilators, kuna zile vitu za kutengeneza balcony na vitu vingi sana ambavyo anakuwa anatengeneza hapa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wanawake, kwa sababu sio rahisi upate mwanamke anajituma hivi, hasa katika kaunti ya Taita Taveta. By the way, mami, wakati tunamalizia mazungumzo haya, ningependa uweze kuzungumza kwa njia kipekee kabisa kwa kina mama wa Taita Taveta.
Wamama wa Taita Taveta na waomba kweli wajitume, wajitume kwa kila kazi ambayo anajisikia ndani ya moyo wake anaipenda. Wasiwe wakijiachilia tu ashinde kwa nyumba tu, la. Kazi ni kazi, mradi utoe, yani ujitoe kwa moyo, useme unaifanya kazi. Kazi yoyote ni kazi, hata kama ni ya mjengo, hata kama ni ya kulima, kazi ni kazi. Ukienda shambani, ukikodesha shamba mahali, unaweza lima sukuma, na hiyo ni kazi ambayo itakusaidia. Usingoje wamama, wasingoje ati wanaume wawapee pesa.
Kuna leo uko na bwana, kesho bwana akikufa utahangaika. Ni heri ujitume mapema, hata hatutaki iwe hivyo, lakini ikiwa je, utaenda wapi ikiwa hujitumi na chochote? Ni heri tujitume, kwa sababu mimi wangu alikufa, lakini nilikuwa nimezoea tayari kujituma. Hata alipokufa nilikuwa nimezoea kujituma. Sasa ukiwa umezoea kukaa kwa nyumba, mzee akienda utahangaika zaidi, utakuwa mtu wa kuombaomba na si vizuri. Kwa hivyo wamama tujitume kwa kazi yoyote.
Hakika asante sana mami, nafurahi zaidi kwa mazungumzo haya. Mi kile ambacho nitasema ni kwamba nakutakia kila la heri katika kazi hii. Sio kazi rahisi, ni kazi ya kujituma ili upate riziki, lakini mimi naamini mtu anapofanya kazi yake na mikono miwili, basi Mungu naye anakuwa anambariki. Kwa hiyo nakutakia kila la heri katika biashara hii.
Amina.